Hii ni Dar24 Magazeti asubuhi leo, uko nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Mei 17, 2017, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema OCD wa polisi auawa kikatili, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili. Utata watanda milionea Moshi kuuawa kwa risasi, nayo ni habari inayopatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa tatu. TAKUKURU wanasa mali kufuru za muhasibu wao, ni magorofa 7, nyumba 9 za kifahari zilizopo Mbweni, Kinondoni na Mwanza. Anamiliki pia magari kibao, viwanja 37, fukwe za Kigamboni, Bagamoyo na Mbweni. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 32. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema siri ya majaji kuacha kazi. Mwingine ambaye Rais Magufuli ameridhia kuacha kwake kazi ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Said Sadiki. Rais Magufuli amekubali maombi ya kuacha kazi kwa viongozi hao kuanzia Mei 15, 2017. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Waziri wa JK apandishwa kizimbani, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. TAKUKURU kuwachunguza vigogo elimu, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Mwananchi habari zilizopewa uzito zinasema kujiuzulu majaji mkuu wa mkoa kwa zua gumzo. RC Sadiki asema anawapisha vijana wenye nguvu ya kuendana na kasi ya Magufuli. Wanasheria watofautiana. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Hoja za jeshi za vuruga hotuba ya upinzani, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Sakata la Malima la tinga bungeni afikishwa kotini, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 6. OCD wa Uvinza auawa nyumbani kwake Dar, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 7. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema wabunge waungana kutetea bajeti ulinzi, wataka fedha za miradi ya maendeleo zitolewe zote, ni asilimia 14.5 tu zilizotolewa bajeti iliyopita, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Mkurugenzi Halotel wenzake 7 wapigwa faini milioni 700, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. Mamia wafurika CDA kujua hatma ya viwanja michoro yao. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 8. Sadiki azungumzia kuachia ngazi ukuu wa mkoa, pia ni habari inayosomeka vizuri zaidi katika ukurasa wa 8. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema kilichomng'oa RC Kilimanjaro ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Hakuna wa kuinua CCM Mpogolo azungumza hayo, lakini habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 2. Kigogo Halotel wenzake 8 watozwa faini shilingi milioni 459. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 2. Naibu waziri wa zamani apandishwa kizimbani Dar, nayo ni habari inayosomeka vizuri zaidi katika ukurasa wa 4. Mipaka yetu ipo shwari, hayo ni maneno ya Dr. Mwinyi, pia ni habari inayosomeka kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nikusihi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com.